Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. So leo bwana mtazamaji wa Drama TZ na kuletea update hii hapa, ambapo hii hapa bwana kiukweli ni kwamba ni mambo ambayo yameanza kuonekana kwamba Diamond Platnumz siku hizi ameanza kutoa au ameanza kufungua njia kwa baadhi ya wasanii wengine ambao hata waliomzidi au waliomtangulia kimafanikio katika game ya mziki huu wa Afrika. So tunafahamu kabisa kwamba Diamond ni kwamba alipewa boost moja kubwa sana, yani alifanya kolabo na msanii kutoka pande za Afrika Magharibi kule Nigeria, namzungumzia Davido. Ni kwamba Davido bwana alifanya kazi na Diamond Platnumz ile number 1 remix, and then ile pale ka blow up na ikamfanya Diamond Platnumz kuwa considered kama msanii mmoja mkubwa sana kwa upande huu hapa wa Afrika, na mpaka leo amezidi kumaintain nafasi hiyo na yuko katika top charts kibao na anaendelea kufanya vizuri. So ni kwamba sifa mojawapo au kitu ambacho ni unique au special sana kwa Diamond Platnumz katika soko la kimataifa la mziki, hususan kwa upande huu hapa wa Afrika, ni kwamba Diamond Platnumz huwaga anapenda sana kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wa mahadhi tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazidi kutanua fan base yake izidi kufika mbali. Kwa kuzingatia hilo basi ni kwamba Diamond amekuwa akifanya kazi na wasanii wengi sana kutokea pande za Kongo, na kila anapofanya kazi na wasanii hao wa Kongo ni kwamba Diamond ngoma zake huwaga zinafanya vizuri sana katika mauzo, zinawafikia watu wengi, zinakuwa rated vizuri mno, yani mauzo yanakuwa yako to the maximum. Na kama unafahamu vizuri ni kwamba Diamond Platnumz alifanya kazi kwa mara ya kwanza kabisa na alifanya kazi na Innoss'B. Ngoma ilikuwa ni remix ya ngoma wimbo wa Innoss'B ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Yope. Kwa hiyo Diamond akatoa Yope remix na Innoss'B, na ngoma ile pale ndio ngoma ambayo sasa hivi inaongoza kwa views katika channel ya Diamond Platnumz, ngoma ya Yope remix. Lakini ukiachana hilo ni kwamba kitu kingine ambacho amekifanya Diamond baada ya kuona mafanikio hayo makubwa, alifanya pia kazi nyingine tena na Fally Ipupa kutokea pande hizo hizo za Congo DRC, Afrika ya Kati tunaweza kusema hivyo. Ni kwamba na yenyewe pia ilikuwa ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana sana sana. Ni ngoma ambayo imeizidi hata ule wimbo ambao ulikuwa unaongoza kwa views kwa upande huu hapa wa Tanzania, wa Kwangwaru wa Harmonize. Kwa hiyo ile ngoma imeizidi hata ile video ya Kwangwaru ya Harmonize. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Sasa kwa this time around ni kwamba Diamond Platnumz amefanya kazi, ngoma inafahamika kwa jina la Wa featuring Mopao, DJ Mopao au Koffi Olomide. So ngoma hiyo bwana ndio imevunja kabisa rekodi kwa kufikisha views wengi sana ndani ya muda mfupi. Imefikisha views takriban imefikisha 10 million views kwa muda mfupi sana. Ni rekodi ambazo Diamond amevunja kupitia ngoma hiyo, na pia vile vile ilikuwa ni best rated song kwa upande wa iTunes. Ni kwamba ndio maana hata alikuwa anapost mwenyewe video akiwa anamuuliza Siri, yule Siri kwa wale watumiaji wa iOS, wale wanaotumia iPhone, ni kwamba alikuwa ukimuuliza Siri kwamba what is the best song right now in the world, alikuwa anataja moja kwa moja Wa by Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Sasa kutokana na mafanikio hayo imemfanya Diamond Platnumz kutangaza vizuri mno jina lake kwa upande wa Afrika nzima na hata nje ya Afrika. Na sasa hivi ni kwamba wasanii wengine ambao walishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz na pia vile vile walikuwa kama vile wanaonekana kama vile wamepiga hatua moja zaidi ya Diamond Platnumz, walikuwa ni mbele. Na hapa namzungumzia Davido ambaye ni mtu ambaye ndio kwamba alimuintroduce Diamond Platnumz to the continent hii hapa ya Afrika. Yani Davido ni akiwa kama msanii ambaye amemtambulisha Diamond katika bara la Afrika na kumpa heshima kubwa mpaka aliyokuwa nayo hii leo. Ni kwamba Davido bwana amefuata, au tunaweza kusema kwamba in short tu ni kwa kifupi ni kwamba ameiga kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz baada ya kuona mafanikio makubwa ya wimbo ambao umeufanya Diamond Platnumz na King Mopao, wimbo wa Wa ambao umefanya vizuri sana na umeongoza kwa mauzo uko iTunes kwa upande huu wa Afrika na hata duniani kwa ujumla. So ni kwamba Davido na yeye pia akiwa kama moja kati ya wasanii wakubwa hapa Afrika, ni kwamba ameonekana akiwa na King, akiwa na Mopao mwenyewe, yani akiwa na Koffi Olomide, na inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa wako katika maandalizi ya project yao mpya kabisa. Kwa hiyo ni kwamba baada ya kuona mafanikio ambayo ameyapata Diamond Platnumz, Davido naye ameamua apite humo yani.
Ni kwamba Davido na yeye pia ameamua afanye hivyo kuhakikisha kwamba na yeye pia at least anapata kitu kama jinsi vile Diamond alivyofanya, basi anahisi labda yeye itakuwa ni mara mbili yake. So ni kwamba Davido bwana ameonekana akiwa na Mopao katika moja katika kuna video ambayo imesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Davido bwana akiwa yuko na Koffi Olomide, na walikuwa wanaitana kama vile yani yeye Koffi anamuappreciate sana kwa sababu Koffi japokuwa ni msanii wa muda mrefu na anafahamika, na hata hao wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri walikuwa wakimtazama Koffi anafanya vizuri enzi hizo akiwa bado katika game, na hao wasanii bado hata walikuwa hawajachipukia. So ni kwamba Koffi yeye yuko humble sana, hata alivyokuja Tanzania na kwa Diamond Platnumz pia alikuwa yuko hivyo, alikuwa akimsifia sana Diamond, alikuwa anasema kwamba natarajia kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako, japokuwa yeye mwenyewe Koffi akiwa ni mtu ambaye ni mkongwe katika game ya muziki. So the same applies imetokea pia kwa Davido, ni kwamba Koffi alikuwa kama vile yuko humble sana kwa Davido na alikuwa anamuita kama vile fundi, yani Mopao amemuita Davido fundi. Nadhani nikisema fundi mnaelewa ni kwamba alikuwa anamuita Davido fundi, yani Cristiano Ronaldo. Tunafahamu kabisa kwamba Cristiano Ronaldo ni mkali wa mpira wa miguu, sasa hivi ni mkali wa soka Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ndicho kitu alichokifanya Mopao, amemuita Davido kwamba Ronaldo, na yeye pia Davido alireplay au alimjibu Mopao kwa kusema kwamba Messi, yani Davido kamuita Koffi kamuita Davido Ronaldo, and then Davido akamjibu akamuita yeye Mopao Messi. So ilikuwa kama hivi, hebu sikiliza kidogo hapa.
Ronaldo, Messi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na video hiyo kikweli sasa hivi imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, na tumepita katika baadhi ya page za Instagram ambapo tumekuta wameandika, wameposti kwamba bwana, inaonekana kabisa kwamba mzee Koffi yupo na Davido moja kwa moja. Diamond ndo kamfungulia huyu mzee njia, acha tusubiri sasa tuone ngoma yao je kama itafikisha milioni 10 ndani ya siku 7. Hiyo ni rekodi ambayo ameifanya Diamond Platnumz, ni kwamba ngoma yake bwana ndani ya siku 7 tu ilikuwa tayari imeshafikisha views milioni 10 katika mtandao wa YouTube. So tunasikilizia na kwa huku pia, je, inakuwaje kwa Davido na yeye pia, maana tumemwona yuko na Mopao, je wakitoa ngoma yao itakuwa hivyo? Kwa sababu moja kati ya history ambazo zinashikiliwa katika YouTube ni kwamba Davido ndiye anaongoza kwa kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa machache sana. Alifikisha nadhani takriban kama masaa 7 hivi tayari alikuwa amesha hit 1 million views. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana. Mmoja wapo baada ya video hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba Davido yuko na Mopao na inasemekana kwamba wanakuja na wimbo mpya kabisa baada ya kumwona Diamond amefanya kazi na Mopao. Basi kuna mtu hapa amesema kwamba pesa alizokuwa nazo Koffi, Diamond hata robo yake hana. Koffi ana pesa. Ya huyo ni mmoja kati ya mashabiki ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba eti Mondi kamfungulia njia Koffi, mahaba yamepitiliza sasa. Yaani huyo hapa amebisha kidogo hiyo topic ya kwamba eti Diamond Platnumz amemfungulia njia Koffi. Mwingine hapa amesema kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba Mondi ndo kafunguliwa njia na Koffi. Koffi ana heshima yake, usio unaposti vitu kama hivi. Yaani huyu hajapendezwa na hii issue ya watu kuposti kwamba wanasema kwamba Diamond kamfungulia njia Koffi. Watu wanabisha na kusema kwamba Koffi ana heshima yake na usio unaposti vitu kama hivyo kwa kusema kwamba yani Diamond ndo amemfungulia njia Koffi, bali Koffi ndiye aliyemfungulia njia Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba hivi unamjua Koffi kweli wewe? Amekataa pesa za Diamond za kolabo. Hii ni siri mpya kabisa hapa, huyu jamaa amekuja kubasti. Amesema kwamba yani hii collab ambayo amefanya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide ilitakiwa Diamond amlipe Koffi, lakini Koffi alikataa. Yani jinsi gani yeye anavyopenda mziki, amefanya tu for the sake of mziki. Yani kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba mziki mzuri unakwenda mbele, vijana wanaenda, Afrika iwe katika map katika swala zima la mziki. Kwa hiyo amekataa malipo kwa sababu kwa kawaida ili ufanye kazi na msanii na wewe ndio unahitaji collab na yeye, inatakiwa mkubaliane, yani management zikubaliane kiwango cha pesa. Lakini kwa Koffi inasemekana kwamba amefanya kazi free na Diamond Platnumz. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, na ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Utuambie wewe pia kama wewe unalizungumziaje suala hili la Diamond Platnumz kufungua njia ya Koffi, au namna gani unalichukulia ili swala zima la Diamond kuamua na la Davido pia kuamua kufanya kazi na Koffi baada ya kuona wimbo wa Wa ambao amefanya Koffi na Diamond umefanya vizuri. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.